Ukraine imeapa kutokubali kamwe uchokozi wa URUSI huku ikikumbuka siku 1000 tangu Kremlin ilipoanzisha uvamizi wa kikamilifu katika nchi hiyo. Ukraine haitawahi kuwatii wavamizi na wanajeshi wa URUSI wataadhibiwa kwa kukiuka sheria za kimataifa, Wizara ya Mambo ya Nje ya Ukraine ilisema Jumanne hii. Rais Volodymyr Zelensky anatarajiwa kuhutubia kikao maalum cha bunge la Ulaya kupitia video link kutokea Kiev kwa sheria kumbukumbu hiyo muhimu. Hayo yanajiri baada ya watu 8 wakiwemo mtoto mmoja kuuawa katika shambulio la drone katika mkoa wa Sumy kaskazini mashariki mwa Ukraine usiku wa kuamkia Jumanne hii. Siku ya Jumapili, watu 89 waliripotiwa kuuawa katika shambulio tofauti kwenye mji huo. Drone hiyo ililipua jengo la makazi katika mji mdogo wa Hlukhiv na kuwajeruhi watu 12 wakiwemo watoto wawili, kwa mujibu wa polisi wa Ukraine. Rais Zelensky alisema kupitia mtandao wa kijamii wa X kuwa lengo hilo lilikuwa bweni la shule ya eneo hilo. URUSI inaendelea kutisha maeneo yetu ya mipakani, aliandika Zelensky. Katika video iliyowekwa na rais huyo, wafanyakazi wa uokoaji walionekana wakichunguza vifusi wakiendelea kutafuta manusura asubuhi ya Jumanne. Zelensky alisema mashambulizi hayo yanathibitisha kuwa rais wa URUSI Vladimir Putin hataki amani na kwamba anaendelea kuendeleza vita. Alisema vita vitaisha haraka ikiwa Donald Trump atakuwa rais wa Marekani tena. Pia Zelensky alitarajiwa kufichua mpango wa uvumilivu wa ndani kwa bunge la Ukraine ukilenga kukabiliana na changamoto za vita. Kamanda mkuu wa jeshi la Ukraine alisema kupitia Telegram kuwa nchi hiyo imekabiliana na vita vikali vya siku 1000 vya kupigania uhai wake. Kila usiku wa giza, hata kama kuna maelfu yao, hatimaye huisha na alfajiri, alisema. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.